Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Nataka nikuambie Rais Magufuli hajamchagua tu Makonda kwa vile ni kijana.
Ulinunuliwa kwa kiasi gani kurudi CCM, lakini pia hii dhana ikoje?
Rais Magufuli ananunua watu. Mimi nataka niseme kwamba
Global Exclusive.
Na mtazamaji wa Global TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Namshukuru Mungu ameendelea kunipa afya bora kabisa, na wewe una afya bora na tunaendelea kukutana tena. Leo ni siku nyingine ambayo nimekutana na Mr. Ombeni ambaye tulizungumza naye hivi karibuni na akatupatia siri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutimkia Chato wakati wa ugonjwa hatari wa corona kuwa umeshamiri zaidi na mambo mengine kadha wa kadha, na mpaka na kauli zingine zikatoka ambazo zimetupa ushindi katika taifa letu hili la Tanzania. Alituambia kwamba amekwenda Chato, alikuwa amekwenda faraga, na hiyo faraga ni kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Habari yako Bwana Ombeni?
Salama mtangazaji, habari za leo tena?
Njema, unaendeleaje?
Mungu ni mwema, naendelea vizuri.
Okay, asante sana. Wakati uliopita tumezungumza sana kuhusiana na habari mbalimbali zinazomhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wakati huo huo tumezungumzia kuhusiana na wabunge ambao wako katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko Dodoma, na ambao walipitisha azimio pia la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wakati uliopita hasa tuliona washirika ama wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wakihama kuelekea Chadema, wengine wakielekea Kafu, wengine wakielekea. Sasa hivi tunaona wanarejea, walio wengi wanarejea CCM, na hivi ndizo mbio za kuelekea kwenye uchaguzi mwaka huu mapema sana Oktoba. Hili unalionaje? Hizi hamahama zikoje? Ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao walihama kutoka CCM ukaelekea chama kingine na baadaye umerejea, kulikoni?
Kwanza nipende kumshukuru Mungu ambaye ni mtetezi wetu kila wakati. Mungu huyu anatupa kuona visivyoonekana. Nianze na lile lililofanyika la kuwafanya watu kutoka Chama cha Mapinduzi kukimbilia Chadema na vyama vingine. Kuna mambo yamekuwa yakifanyika, mimi niyaite ni ya unabii. Tumekuwa na rais wetu, muasisi wa chama, alikuwa ni rais lakini alikuwa ni nabii. Rais huyu wakati wa zamani alitoa unabii akasema kwamba mwaka 2015 kutakuwa na mabadiliko makubwa. Na kweli wengi tulishindwa kutafasiri haya mabadiliko ni nini. Na mahali pengine tukafikiria huenda ni mabadiliko ya kutoka kwenye chama tawala kwenda kwenye vyama vingine, na wengi walifikiria hivyo, na hili liliwafanya wengi watoke waende katika hivyo vyama. Na kama Lowassa watu walifikiria ni maji mengi, wengi wakaenda kumfuata. Lakini pia kuna unabii ulitolewa ambao pia hata wengi hatukujua. Hii ni wakati Rais John Pombe Magufuli alipokuwa akipiga push up. Hatukuelewa maana ya kupiga push up ni nini. Lakini basi baada ya watu kukimbia huko kwa Lowassa, kura zilipigwa. Ila nitoe pia siri ya katika jimbo letu la Same Mashariki. Same Mashariki tuliamua kwamba mbunge tutampa wa upinzani, lakini rais tutampa Magufuli. Hii inatokana na upendo wa watu wa Same Mashariki katika chama chao cha CCM.
Kwa nini mliamua kufanya hivyo ama kusema hivyo? Mlikuwa hamna imani na aliyekuwa akigombea uraisi kutoka kwenye chama chenu kwa wakati huo, na kwa nini mkaamua kufanya hivyo?
Ni kwamba bado zile tafasiri za haya maunabii tulikuwa hatujazielewa vizuri. Kwa hiyo watu walikuwa wako hapa katikati. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba saa ilifika, unabii ukatimia Ama unabii tafasiri yake ikajulikana. Wakati Rais Magufuli alipoapishwa, alifanya kazi moja nzuri sana ya kuondoa adha ya Watanzania wanaokaa Mwenge, Mbezi na sehemu za Bunju. Kulikuwa kuna mateso kutoka Moroko kwenda Mwenge. Akaahirisha sikukuu ya 9 Disemba, akasema fedha zake ziende kuondoa adha ya watu wangu wanavyopata shida kutoka Moroko kwenda Mwenge. Mimi nikaweka tiki kwamba huenda huyu ndiye yule rais tunayemtafuta. Nikaweka tiki namba 1. Lakini jambo lingine alilolifanya ambalo ni kubwa sana, aliahirisha sherehe ya yeye kuwa rais na wabunge kuwa wabunge. Akasema hizi fedha ziende zikanunue vitanda ili watu wanaoteseka pale Muhimbili wasiteseke tena. Kwa jambo hili mimi sikuendelea kuvumilia. Nikajua kwamba rais tuliokuwa tunamtaka ni huyu, na hapo hapo nilitangaza kurudi kwenye chama. Hii ilikuwa bado ni mwaka 2015. Kwa hiyo hata hajaanza kufanya mambo mengi, ni mambo mawili tu aliyoyafanya, mimi yalinirudisha kwenye chama. Kwa hiyo wabunge wanaorudi, mimi nasema walichelewa kurudi, walipaswa kurudi mapema sana, kwa sababu kama tulienda huko ili tumpate rais mwema, rais anayetufaa, tunapomuona haraka tunatakiwa tumuendee na kumuunga mkono. Kwa hiyo mimi nilirudi haraka wakati huo wa 2015, miezi ya 11, 12.
Tukija kwenye dhana hii inayozungumzwa kwa asilimia kubwa kwamba Magufuli ananunua wanachama wa upinzani kuingia chama cha CCM. Wewe ulikuwa nje ya CCM baada ya kutoka. Tukianzia kwako, ulinunuliwa kwa kiasi gani kurudi CCM? Lakini pia hii dhana ikoje, ina ukweli ndani yake? Na kama ndivyo, hebu tufafanulie kidogo.
Mimi niseme zana hii haina ukweli kabisa, lakini wanaoiweka zana hii kuifanya kwamba Rais Magufuli ananunua watu, mimi nataka niseme kwamba ni watu ambao wameingia kwenye maji marefu ambayo wameingia kwenye maji marefu huku wakiwa hawajui kuogelea.
Naam, naona mtazamaji amezungumza mengi kweli kweli, hasa hasa kuhusiana na namna gani ambavyo watu wanachama wa vyama vingine wanahama vyama, wanaelekea ni NCCR, wanaelekea CCM, wengine wanatoka Chadema wanaelekea kwenye vyama hivi vya CCM na NCCR. Lakini pia alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa kwenye vyama vya upinzani, alitoka CCM kaenda upinzani, lakini amerejea tena, amejinasibu katika mambo mengi. Hebu tulizungumzie hili kwa uchache kabisa, maana naona muda nao umekimbia kweli kweli. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika awamu yake ya uongozi hii sehemu ya kwanza amewaamini sana vijana na amewapa mamlaka makubwa, na wengine amewapa vyeo, amewakabidhi mpaka mikoa, na wengine amewapa ukatibu tawala kama ambayo umemzungumzia Kafulila, na wengine wengi waliotoka upinzani. Kuwaamini kwake vijana na amewapa mamlaka, kumekuwa na kelele nyingi ambazo zinapigwa na baadhi ya watu. Najua unamfahamu vizuri Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni kijana ambaye ni machachari sana na amekuwa akifanya kazi zake, na kila anapoyaibua mambo kuna kelele zinapigwa, lakini wengine wakitaka rais amuondoe kwenye mamlaka alionayo ya ukuu wa mkoa. Lakini pia naye amesikika mara kadhaa anasema yeye yuko tayari tu, lakini swala kubwa tunaona kwamba rais hatekelezi kila ambacho watu wanakisema. Unahisi ni kwa nini Makonda ambaye ni machachari kweli kweli na ni kijana wa CCM anapigiwa kelele za hivyo? Siri ikoje? Na tunaona rais bado anamsifia wakati mwingine, na kama unakumbuka wakati anazindua ujenzi wa daraja la flyover hii ya Ubungo, alimwambia kijana, wewe chapa kazi, lakini wengine walikuwa wanasema aondolewe, afanyiwe nini. Hili wewe unasemaje kwenye hiki?
Paul Makonda kwa kweli mimi sijawahi kuonana naye, kushikana naye mkono.
Paul Makonda namuona tu kwenye vyombo vya habari, kwenye TV na kwenye TV sana sana, hata kwenye mkutano sijawahi kumuona. Lakini nikimwangalia Paul Makonda namfananisha na vijana watatu wa Ibrania, Shedraki, Meshaki na Abednego. Hawa vijana vyakula wanavyokula ama walivyokula vilifanya miili yao ikaonekana kwamba wana afya. Utanikubalia mtangazaji kwamba Makonda leo akisimama hapo, ukiangalia afya yake inaonekana ni afya ya mtu anayekula chakula kilichokubaliwa na Mungu. Nataka nikuambie Rais Magufuli hajamchagua tu Makonda kwa vile ni kijana, lakini amemchagua Makonda kwa vile ana akili, lakini pia amemchagua Makonda kwa vile ana nguvu. Mimi nataka niwaambie watu wanaomkataa Makonda leo, wakijua msaada wa Makonda kwao watalia machozi. Kwa hiyo nataka kuwaambia Makonda aliokoa maelfu wa vijana wengi ambao wako kwenye magereza. Lakini si kwenye magereza tu, Makonda amepiga vita hivi vizuri. Mimi naweza kuviita ni vita vizuri vya imani, kwa sababu Makonda amepambana na vita hivi. Kumbuka kwamba anaowapinga anawapinga watu wenye hela. Mtu mwenye hela akiona unampinga anaweza kukuletea kiwango cha hela ambacho huwezi kukipinga. Na ndio maana nikakuambia Makonda namfananisha na vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Walipoambiwa wampinge Mungu, wasimwabudu Mungu ila wamwabudu mfalme wa Babeli, wao walikataa wakasema Mungu wa mbinguni ndiye aliyetuumba na huyo ndiye tutakaye mwabudu. Makonda katika pambano hili la kukataa madawa ya kulevya ameshapewa hongo za mabilioni. Ameshapewa hongo za mabilioni. Lakini Makonda ameendelea kusema madawa ya kulevya siyakubali, kwa sababu nikubalije madawa ya kulevya yaharibu mahekalu ya watu wa Mungu? Nifanyeje ubaya huu nimkosee Mungu? Kama ni utajiri Mungu atanipa, lakini hata Mungu asiponipa utajiri sita kuruhusu dawa za kulevya. Kwa hiyo Makonda amepiga vita vizuri, ninasema vita vya imani. Hii ni moja ya kumfanya Magufuli ampende Makonda. Lakini sio hivyo tu, Makonda ana nguvu sana. Leo pia nataka nikupe siri ya nguvu za Makonda. Wengine wanasema huenda ana undugu na Magufuli, huenda ni mtoto wa Magufuli. Yaani kila mtu anaongea lake. Lakini leo nataka niwaambie siri ya Makonda. Makonda anamtegemea Mungu wa mbinguni. Ndiyo maana mtanikubalia watazamaji na mtangazaji utanikubalia. Makonda amefanya mikutano na viongozi wa dini mingi sana kuliko mkuu wa mkoa yoyote. Lakini pia kwa nini anafanya mikutano na wakuu wa dini? Tafasiri ya kufanya mikutano na wakuu wa dini, Makonda hategemei akili zake. Na ndivyo Biblia ukisoma katika Misali inasema msitegemee akili zenu wenyewe. Makonda baada ya kupewa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliweka tegemeo lake kwa Mungu. Kwa hiyo anapowaita viongozi wa dini, anawaambia viongozi wa dini, endeleeni kuombea mkoa huu, endeleeni kuniombea. Mimi sina uwezo wa kufanya bila nguvu za Mungu. Na hili limemfanya Makonda awe karibu na Mungu, lakini hili limefanya Makonda awe na nguvu. Na kwa kweli Makonda anafaa kuwa kiongozi. Kwa vile Mungu, rais wetu Magufuli ana Mungu ndani yake, anauona uwezo wa Makonda, anaziona kazi za Makonda. Ndiyo maana anazidi kumpenda Makonda, maana Makonda anamsaidia kazi. Juzi niliongea jambo moja nikamwambia rais kwamba asikie. Anapopewa miaka nyingine ya kuongezwa asije akakataa. Bungeni kule wamesema miaka ya kumuongeza, lakini juzi juzi hapa nilisikia kijana mmoja anayeitwa mwalimu wa Biblia, yeye akisema Magufuli atawale milele. Hii milele mimi sio ninayotaka. Mimi nimesema Magufuli atawale miaka 40.
Kwa nini nasema miaka 40? Nikisema tukiomba Mungu amzidishie miaka rais wetu na tutawale miaka 40, Mungu atatupa miaka 40 ya kuongozwa na Magufuli. Lakini tukisema tu kwamba milele, milele, milele ina tafasiri nyingi. Kwa hiyo mimi kwa vile huu nabii kabla haujaenda mbali ninaukataa. Ninasema si milele, lakini miaka 40 atuongoze hapa duniani. Rais katika utumishi wake ana mawaziri wengi wanaomsaidia kazi, lakini amehangaika sana na WIZARA YA Mambo YA NDANI. WIZARA YA Mambo YA NDANI hata imefika mahali akasema wizara hii inanisumbua sana. Nataka nimuombe rais wetu Magufuli, kwa sababu yeye ndiye rais wala hatuna rais mwingine. Atakapokuja kwa awamu ya miaka 5 inayokuja, wizara hii ampatie Makonda. Wizara hii ampatie Makonda. Makonda kwa vile anamtegemea Mungu, Makonda atawaomba sasa viongozi wa dini, si wa mkoa wa Dar es Salaam peke yake, viongozi wa dini wa mikoa yote. Na viongozi wa dini hawa watamsaidia Makonda kuleta ushindi katika wizara hii. Na hii wizara ni wizara nyeti sana. Wizara hii ni wizara nyeti sana, kwa sababu ni wizara inayomgusa mwananchi. Kwa sababu bila WIZARA YA Mambo YA NDANI usalama wetu haupo. Na kama ambavyo nilivyotangulia kwamba ili ujue kwamba Makonda ni mcha Mungu, anza tu kuangalia kwenye afya yake. Inaonekana ni mtu anayekula chakula kilichokubaliwa na Biblia. Lakini pia kwa kuwa mcha Mungu amekuwa na akili, amekuwa na maono. Utakuwa shahidi, anawajali viongozi wa dini, anawathamini viongozi wa dini, wakati ni tofauti na viongozi wengine. Viongozi wengine wanapopewa uongozi wanatanguliza akili zao mbele, wanatanguliza maarifa yao mbele na kuwadharau viongozi wa dini. Hakuna jambo lolote linaloweza kufanyika bila Mungu. Bila Mungu, Biblia inasema mwanadamu hawezi kufanya jambo lolote.
Na mtazamaji wa Global TV, huyu ni Mr. Ombeni ambaye tumezungumza naye kwa siku hii ya leo. Kazungumza mengi kabisa na amefikia hatua akatoa unabii na kutoa ombi kwa rais kwamba Makonda ampatie WIZARA YA Mambo YA NDANI kwa sababu ya kusumbuka sana na wizara hii. Tusiwe na mengi sana ya kuongeza, na mimi sina mengi ya kuongeza, lakini Makonda kasikia hili na pia rais nadhani atalisikiliza hili kwa sababu ni msikivu, pengine anaweza akafata maombi ya Dr. Ombeni. Mimi sina ziada. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Salim Abdulrahman ambaye ndiye amekamata kamera kwa siku hii ya leo. Kwa heri.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.